Wafahamu matajiri ambao wameongoza kuanzia mwaka 1900. Kila muongo mmoja, yani miaka 10, umeleta mabadiliko katika jinsi mali zinavyopatikana na kutumika, na tunaona mabadiliko haya kupitia majina ya matajiri wakuu waliotawala utajiri wa dunia katika nyakati zao. Hii ni orodha ya watu matajiri zaidi duniani wa kila muongo tangu mwaka 1900 mpaka mwaka 2024. Katika miaka ya 1900, John D. Rockefeller alikuwa mmoja wa watu matajiri zaidi duniani akiwa na utajiri wa zaidi ya dola bilioni 400 kwa thamani ya leo, akiwa mwanzilishi wa Standard Oil, na utajiri wake ulimpa nguvu ya kudhibiti sekta ya mafuta dunia nzima kwa kudhibiti karibu asilimia 90 ya mitambo ya kusafisha mafuta na mabomba ya mafuta nchini Marekani. Katika miaka ya 1910, Andrew Carnegie alijitokeza kama mmoja wa wafanyabiashara wakubwa, akijulikana kwa biashara yake ya madini chuma. Kampuni yake ya Carnegie Steel ilikuwa mtayarishaji mkubwa wa chuma duniani. Aliuza kampuni yake ya Carnegie Steel kwa dola milioni 480, akimzidi John D. Rockefeller, sawa na takriban bilioni 18.22 kwa thamani ya leo. Carnegie hakuwa mfanyabiashara tu, bali pia alikuwa mtoaji wa misaada, akiandika insha maarufu ya The Gospel of Wealth, akisisitiza kuwa matajiri wanapaswa kutumia mali zao kwa manufaa ya jamii. Na miaka ya 1920 iliongozwa na Henry Ford, mwanzilishi wa magari ya Ford, ambaye alirekebisha utengenezaji wa magari kwa kuanzisha mbinu za uzalishaji wa wingi. Ubunifu wake ulifanya magari kuwa nafuu kwa wananchi wa kawaida wa Marekani na dunia nzima, na hivyo kuchangia sana katika uchumi wa dunia nzima. Mafanikio yake katika kampuni ya Ford Motor Company yalimfanya kuwa mmoja wa watu matajiri zaidi katika kipindi hicho cha mwaka 1920. Katika miaka hiyo ya 1920, utajiri wake ulikuwa kati ya dola milioni 300 na 500, ambayo ni sawa na karibu dola bilioni 4.5 hadi dola bilioni 7.5 kwa thamani ya leo. Katika miaka ya 1930, ingawa Marekani ilikumbwa na tatizo la anguko la uchumi, yani Great Economic Depression, John D. Rockefeller alirudi tena kwenye nafasi yake ya tajiri namba moja duniani kutokana na biashara yake ya mafuta iliyomfanya kuwa muuzaji na msambazaji mkubwa duniani. John D. Rockefeller alikuwa na utajiri mkubwa sana ukikadiriwa kuwa kati ya dola bilioni 1.2 na 2 kamili. Utajiri wake ulipimwa kwa dola milioni 900 ambayo ilikuwa karibu asilimia 3 ya pato la taifa la Marekani wakati huo. Miaka ya 1940 ilimrudisha tena Ford katika umaarufu wake kama tajiri wa kwanza duniani, hasa kutokana na michango yake katika vita kuu ya pili ya dunia, ambapo Ford Motor Company ilikuwa moja ya viwanda vilivyosaidia sana katika utengenezaji wa vifaa vya kijeshi vilivyotumika kwenye vita kuu vya pili vya dunia. Henry Ford alikuwa na utajiri mkubwa sana ukikadiriwa kuwa kati ya dola bilioni 1 na bilioni 1.5, kwani Ford alikuwa bado akiongoza kampuni yake ya Ford Motor Company ambayo ilikuwa inazalisha zaidi ya nusu ya magari yote nchini Marekani. Katika miaka ya 1950, tajiri wa mafuta alianza akiwa maskini. H.L. Hunt alikuwa mmoja wa watu matajiri zaidi nchini Marekani na kidunia. Uwekezaji wake wa kimkakati katika sekta ya mafuta, hasa wakati wa msimu wa mchimbaji wa mafuta wa East Texas, ulimuweka katika mstari wa mbele wa utajiri. H.L. Hunt alikuwa na utajiri mkubwa ukikadiriwa kuwa kati ya dola milioni 400 na milioni 700. Miaka ya 1960 ilimleta Howard Hughes, aliyekuwa miongoni mwa watu matajiri wa kipekee, akijulikana kwa mashirika yake ya anga na filamu. Hadithi yake ilijaza vichwa vya habari huku akiwa na sehemu kubwa katika sekta ya anga na uvumbuzi wa teknolojia. Miaka ya 1970 ilijaa jina la baharia Daniel Ludwig, mfalme wa meli, ambaye alipanua biashara zake za majini na sanaa hadi katika sekta ya mali isiyohamishika na nyingine. Mafanikio yake ya kibiashara yaliakisi mabadiliko makubwa katika uchumi wa dunia. Daniel K. Ludwig Alikuwa na utajiri mkubwa ukikadiriwa kuwa kati ya dola bilioni 4.5 na bilioni 5. Miaka ya 1980 ilimleta Sam Walton, mwanzilishi wa Walmart, ambaye alibadili kabisa sekta ya biashara za rejareja kwa kuanzisha maduka ya bei nafuu. Alibadilisha tabia ya ununuzi wa Marekani na hata dunia nzima na kutengeneza moja ya makampuni makubwa duniani ya kuuza biashara za rejareja. Sam Walton alikuwa na utajiri wa dola bilioni 2.8 kulingana na makadirio ya jarida la Forbes mwaka 1985. Wakati huu Walmart ilikuwa ikikua kwa kasi, ikiwa na maduka 276 na ikifungua maduka mapya kwa kiwango cha karibu 100 kwa mwaka dunia nzima. Miaka ya 1990 ilimuibua tajiri aliyeongoza kwa miaka mingi zaidi, mwanzilishi wa kampuni ya teknolojia ya Microsoft, Bill Gates. Maono yake baada ya kutengeneza kompyuta binafsi yalirekebisha teknolojia na kumweka katika orodha ya watu waliokuwa na ushawishi mkubwa zaidi duniani. Kuanzia miaka ya 2000, Bill Gates aliendelea kuwa tajiri mkubwa hadi mwaka 2008, yaani alishikilia nafasi ya tajiri wa kwanza duniani kwa miaka 18 kabla ya Warren Buffett na Carlos Slim kujitokeza kama washindani katika orodha ya matajiri na kufanikiwa kumtoa na kushika rekodi hiyo kwa miaka miwili tu kisha kuanguka tena. Katika muongo wa 1990 hadi 2000, Bill Gates alikuwa na utajiri mkubwa ukikadiriwa kuwa kati ya dola bilioni 40 na 100 za wakati wa leo. Katika mwaka 1999, Bill Gates alifikia hatua ya kuwa sentri bilionea, akipita dola bilioni 100 kwa mara ya kwanza katika historia, jambo ambalo lililomfanya kuwa mtu wa kwanza kufikia kiwango hicho cha utajiri. Katika miaka 2010, Jeff Bezos, mwanzilishi wa kampuni ya Amazon, alikuwa mtu wa pili kufikia utajiri wa zaidi ya bilioni 200 mwaka 2018 baada ya John D. Rockefeller ambaye alikuwa na rekodi ya bilioni 400. Mbinu zake za ubunifu katika biashara ya mitandaoni zilirejesha soko la rejareja la kimataifa. Tangu hapo, imekuwa ngumu kwa matajiri kuongoza kwa miaka 10 mfululizo, kwani ushindani ni mkubwa sana na kila siku kunaibuka matajiri wapya. Kwa mwaka 2021, tajiri Elon Musk, mkurugenzi mtendaji wa Tesla na SpaceX, alichukua nafasi ya Bezos kama mtu tajiri zaidi duniani akiwa na utajiri wa takriban dola 146 milioni, akionyesha mwelekeo wa ukuaji wa utajiri unaosababishwa na teknolojia ya kisasa. Mwaka 2022 na mwaka 2023, Bernard Arnault, mkurugenzi mtendaji wa LVMH, Moet na Hennessy, kampuni kubwa za bidhaa za anasa, alichukua nafasi ya Elon Musk na kuwa mtu tajiri zaidi duniani. Mwanzoni mwa mwaka 2022, Bernard Arnault alikadiriwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 185. Huu ulikuwa wakati ambapo alikuwa mtu tajiri zaidi duniani kwa muda mfupi, akimshinda Elon Musk. Katika mwaka 2023, utajiri wa Bernard Arnault uliongezeka na kufikia dola takriban bilioni 211 na baadaye kuongezeka zaidi hadi dola bilioni 225 kufikia mwezi April na kumfanya Bernard Arnault kuwa tishio kwa matajiri wengine wote duniani. Na kwa mwaka 2024, Elon Musk wa Tesla na SpaceX amerudi tena kwenye nafasi yake ya kwanza. Anaongoza mwaka 2024 kwa kuwa na utajiri wa dola takriban bilioni 251 za Kimarekani, japokuwa anakabiliana na ushindani mkubwa kutoka kwa matajiri wengine kama Bernard Arnault, Jeff Bezos, Larry Ellison, Mark Zuckerberg na Bill Gates. Kila mwongo au mwaka umeleta changamoto na fursa mpya za kiuchumi zilizobadili na kuboresha njia za uzalishaji mali kote duniani.
Maktaba.